Sisi hatutaki dereva, tunataka hii lori.
Mtazamaji, abiria ambao wanatumia magari ya usafiri wa umma watahitajika kulipia nauli zaidi kuanzia mwezi ujao baada ya Rais William Ruto kuidhinisha mswada wa fedha na kuwa sheria ambapo utaanza kutumika mwezi ujao wa Julai. Kulingana na muungano wa wamiliki wa magari ya usafiri wa umma, mswada huo ambao sasa ni sheria utasababisha bei ya mafuta kuongezeka kwa kuwa ushuru wa mafuta utaongezwa kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Wakizungumza kwenye mkutano wao jijini Nakuru, mwenyekiti wa muungano huo Albert Karakacha amesema kwamba bei ya mafuta itakapoongezwa basi pia italazimu wahudumu wa usafiri wa umma kuongeza nauli.
Kwa hivyo sitaendelea sababu.
Ile tungesema kama wanabiashara, ukienda kwa supermarket bei ikiongezeka, wao huongeza bei ya bidhaa. Tungeomba wanachama wetu waangalie, wakiongeza hiyo bei waangalie na wakuwe makini sana, wasiweze kuumiza abiria. Lakini kuna ile tunaita demand and supply. Mafuta ikienda juu ni lazima bei itaenda juu kidogo.
Kama mafuta itapanda, hata nasi tutaweza kuongeza fare, sababu gari iwezi kuwa kwa barabara kama iwezi kuimaintain. Gari iwezi kuwa kwa barabara kama iwezi kuinulia miguu ama iwezi kuiweka license. So mafuta ikipanda, sisi tutaongeza fare.
Ile deficiency ya madereva yetu sio kuendesha kwa steering. Ile curriculum wangetengeneza ni watengeneza curriculum ambayo itahusisha ya defensive driving, mambo ya kuhudumia abiria wakati ajali imetokea. Unaona, tukemee mambo ya drug abuse, mambo ya pombe, mambo ya excess na mechanical. Sio ndio deficiency ya driver.
Na